Tengeneza maisha yako ili uitwe heri. Tengeneza matengenezo ya kanisa ili uitwe heri ukiwa hapa duniani na mbinguni pia ujulikane uko duniani. Katika Wakorintho tunaambiwa hivi, tunapokuwa duniani huku tunatembea, sisi hapa ni wapitaji, yani ni wapitaji tu, lakini uwenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Amina. Sasa katika hili somo utajipambanua mwenyewe. Asubuhi tulikuwa mwendo kasi, kwa hiyo nilisema vipande vichache haraka haraka, na hapa sitachukua muda mrefu, lakini natamani unielewe sana. Mungu anaposema tengeneza, tengeneza, ina mahali au ina maana kuna mahali haupo sawa. Mungu anaposema tengeneza, wewe ukasema sitengenezi, au wewe ukasema nipo sawa, hiyo inabakia ni wewe na Mungu, sio Mungu na mchungaji au Mungu na mhubiri. Kweli si kweli? Kwa nini tutengeneze? Kwa sababu tumeharibiwa. Tumeharibiwa na nini? Na urithi mbaya. Aniandika point. Kwa nini tutengeneze? Kwa sababu tumeharibiwa. Tumeharibiwa na nini? Tumeharibiwa na urithi mbaya. Twende wote, tumeharibiwa. Mwingine hajaongea. Ndio hapo ujue urithi huo. Kuna watu wana urithi wa kunyamaza. Ngoja mwende kwenye mabanda ya mipira. Yaani mtu anatamani aingie na kwenye TV mle ashangilie timu yake ikifunga. Yaani kwenye ile alipaswa lile aingie. Anashangilia, unawakuta watu wameshavua mashati, wanajifunga, wanashangilia mpira mmoja tu ambao umeingia kwenye goli la mpinzani. Hizo kelele huwa tunazipata wapi? Halafu tukija, asante Mungu kwa vijana ambavyo mmeimba, asante na wewe uliyemsifu Bwana kwa kichwa. Amina. Si Mungu anasema tumpende kwa moyo, si ndio? Kwa nini? Cha pili, kwa moyo wako wote, na kwa nini? Na kingine? Wakristo wa sasa hivi yaani wanatia moyo. Unasikia kwa nini? Na zote. Nani nguvu. Yaani anasikilizia mtu aanze afu anachomekea pale mwisho. Wapendwa. Biblia inasema ukiifahamu hiyo kweli, hiyo kweli itakuweka. Kwa nini hatuko huru? Maana yake hatuifahamu. Yaani kama uifahamu kweli, niwaambie ukweli, utaombewa mpaka shingo itadidimia. Hao wanaoombea ni mradi mzuri sana kwa wale wasio na neno. Mwingine kakuazika, maana hata jana katoka kuombewa. Uende. Sijakukataza. Ila nakwambia hivi, nakwambia hiyo kweli. Yesu mwenyewe kasema, ukiifahamu iliyo kweli, hiyo kweli itakuweka. Tena pengine anasema tena inakuweka huru mbali na dhambi. Mimi nashangaa, unawekwaje huru alafu wewe unakuwa karibu na dhambi? Yaani unakuja unamkuta mtu na uongo. Ha? Wamefunga ndoa ye na uongo. Sikiliza, ndio maana tumesema hivi, kinachotuponza mpaka leo ni kwa sababu tumepata urithi mbaya. Huu urithi tumeupata wapi? Mnaendelea pale mnapoa nyinyi mnaoandika. Huu urithi mbaya tumeupata kwa Adamu na mke wake. Ndio maana tunaambiwa tengeneza mambo yako itwe heri. Mimi nimekubali kuitwa heri. Sio kafikia ni kitu kidogo kuitwa heri. Kuna vitu Yesu havitaki na wewe unabidi uvikatae. Hauvikatai kwa sababu wewe huvitaki. Unavikataa huku unavipenda. Wanaokunywaga bia wanaelewa. Unawaambia rafiki, njia ya kwenda mbinguni bia haiendi. Unaisikia kabisa, unasikia povu linatekenya kwenye mashavu.
Nasemaje mhubiri? Ila nitaacha polepole. Nitaacha polepole. Yaani anawaza, Yesu nakupenda ila huku kuna kitu kinaitwa povu. Sasa bia ikiwekwa hapo na Yesu akawekwa hapo, unachagua nini? Tengeneza. Nakuachia hiyo matengenezo ya kanisa. Tena walipofanya dhambi baada ya kula lile tunda, asubuhi ni umewaambia, wakajificha. Tumerithi kujificha. Jamani, watu wanajua kujificha. Mimi naona Adamu ana nafuu. Adamu, unajua nini? Alienda akajificha kwenye mti, nyama nyama zingine huku zinaonekana, yuko pale. Sasa alafu sauti ilipoita pale kwenye bustani ya Eden kajifichua. Sasa ungekaa hapo hapo. Nani anajua kwamba kuna sababu ilimfanya Adamu na mkewe wakimbie bila toba? Mama ananiangalia. Adamu na Hawa walikimbia bila toba. Dhambi ilivyo mbaya. Dhambi ina tabia ya kujificha. Asubuhi nimewambia Mungu naye ana tabia. Tabia ya Mungu ni utakatifu, upendo na unyenyekevu. Na ndio maana kwenye Isaya 57:15 anasema ninaketi pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea. Ili nifanye nini? Ili zifufue roho zilizonyenyekea. Yaani wewe unayekaa naye amkai bure, bado mna kipande cha kazi cha kufanya nini? Kufufua roho za wanyenyekevu. Hafufui roho za wenye kiburi, wafe tu. Maana yake wenyewe hawajioni kama wamekufa. Tukarithi. Ametoka pale, hebu sikiliza, sikiliza. Wakati Mungu anampeleka bustani ya Edeni, watu hufikiri hivi kwamba Edeni ilikuwa ni bustani. Edeni ilikuwa ni jina lao la maisha yao ya ndani. Lakini Mungu anadhihirisha kwa nje kwa makao wanayokaa. Akasema katika ule mlango wa pili kuanzia mstari wa 7 utasoma baada ya kuwaumba. Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili utasoma. Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili utaanzia mstari wa 7. Unaona Mungu anamuumba Adamu alafu anampulizia pumzi. Watu wengi huwa hawajui. Njoo wewe, njoo. Njoo Adamu wa sasa. Simama hapa. Haya, tunafanyaga mazoezi eh? Sasa mnitazame. Haya, chutama. Sasa tumdidimize kwenye ardhi, sawa eh? Tufanye hayupo. Sasa nyinyi mfanye amnioni. Mimi namuumba sasa. Hapa ndio Mungu anamuumba Adamu. Chin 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 chin, umba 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 umba, kamsimamisha. Ganda sasa kama ni sanamu. We sanamu inajishikaga hivi. Ganda kabisa bila kutabasamu wala nini. Mungu alipoliangalia akasema sasa wewe tayari. Vitu vyote haviwezi kufanya kazi. Nini alichokifanya? Akamsogelea Adamu akafanya haya, cheza cheza, luka luka, nenda basi angalia huko mitishamba huko, nenda angalia miti hiyo hapo huko shamba lako huko. Akaona matunda ya Adamu wapi? Mungu anatazama jinsi ambavyo kila alichokiumba ni chema. Alafu rudi hapa, rudi hapa, alafu useme asante Bwana. Yaani kajijua yuko duniani. Kumbe nilikuwa wapi? Anamuuliza nilikuwa wapi? Mimi ndo nimekuweka. Asante. Kile alichofanya, ndio maana asubuhi niliwaambia, sikuambia mliokuwepo asubuhi hii sawa ni hawajaipata. Kweli si kweli? Alipofanya kitu Mungu alinifundisha, akaniambia kanisa wengi hamjajua. Nilipofanya hiki kilichoingia hapa upande wa kushoto uliingia uhai kwa ajili ya mwili, mwili tu, nyama. Kila alichokipuliza kilitoka wakati mmoja kikaenda kulia. Ndio maana akaniambia, ndio maana mtu akipigwa upande wa kushoto anaparalyze. Umeona? Yaani Mungu fundi. Mimi nikaa nashangaa. Anasema huku ndio kumeshikilia uhai wa mwanadamu, huku kushoto. Ile ilikuwa uhai wa nafsi, uhai ile kulia ilikuwa uhai wa kimbingu, uhai ambao umebeba uweza, umebeba mamlaka, umebeba nguvu, umebeba ufahamu wa kimungu. Yaani Mungu alipofanya, Mungu ananiambia niliwapa ile umungu wangu, ile umungu ile kuwa Kwa ile neema, sio nielezeje, ile sehemu ya Mungu ndani akatupa na sisi, mwanadamu akaibeba aliyevaa udongo. Ndio maana watu wa ndoa wanawaambia hivi. Wewe kijana, una dada huko, una mtu ambaye dada yako, mama yako, upo huko tu, sawa.
Ha Baba, Baba,
Nini kinatokea? Hewani tumpulizie Bwana. Asante, mnisikilize sasa. Kilicho mnavyoona watu wanaachana, ngoja niwaambie, mnavyoona watu wanaachana,
kama
unaweza usikie naongea ila usinisikie. Pointi ya pili nitaongelea kusikia na kutokusikia kunasababishwa na kitu ambacho alikibeba Adam akatupoteza, masikio yakafungwa. Ndio nataka kuwaonyesha yalifungwaje. Huyu ni Adamu kabla hajatenda dhambi, yaani alikuwa akinitazama hivi ananiona ndani na nje, yaani anaweza kufikiri anachofikiri, anaweza kuwaza, anaweza kujua anachowaza. Nini kilikuwa kinamwezesha? Ule uungu ulioko ndani. Alikuwa aishi kwa mwili, alikuwa anaishi kwa roho, ila anautawala mwili. Ndio maana Biblia, na hapa leo umesoma kwenye Warumi, si ndio? Kwamba tukiishi kwa mwili twataka kufa. Hebu angalia, eti ukiishi kwa mwili wataka kufa. Ndio tumesoma neno la hapo la Warumi, lakini hata tuliposoma sijui kama mmelisikia. Ndio maana nasema kuna tofauti ya kusikia na kusikia. Huyu Adamu huyu, Mungu ili akajipa interview ili aone alichokiumba kinawaza kama yeye anavyowaza, maana amempa ule uungu wake. Amina. Nani anaenda na mimi? Sasa wewe niangalie kama unanikonyeza hivi. Usingizi wa saa ngapi bwana? Adamu sasa alipoletewa mke wake namna hii, akaja hapa. Kwa vile alikuwa hakutenda dhambi, Adamu alimnyoshia tu namna hii kidole. Halafu kwanza akapiga tiktaka za furaha kwa sababu alikuwa ameshaletewa wanyama, huo mtihani akaufaulu. Watu wengi wanafikiri hivi, Adamu ndiye aliyewabatiza wanyama, ndiye aliyewabatiza. Hiyo ilikuwa ni Mungu anajipa interview. Mungu akamletea Adamu wanyama, mlango wa pili. Ukianzia mstari wa 18 20 pale utaona kitabu cha Mwanzo. Halafu anamwambia Adamu, ita hao wanyama. Sikia. Mungu alikuwa anajua kwamba huyu ni twiga, huyu ni simba. Alikuwa anajua. Mmenielewa? Alikuwa anajua huyu ni ngedere, huyu ni paka, huyu ni swala, huyu sijui ni nani, mbuzi. Alikuwa anajua Bwana. Lakini anataka aone kile alichokiingiza ndani ya Adamu kinafanyaje kazi. Interview, anaingizwa mwanaume wa kwanza. Haya, akaletewa wanyama, ita. Hebu jaribu kuita kwa mic yako. Ndio ujue hata kama wanyama wamo kichwani, ndio ujue yule alikuwa anatumia akili ya Mungu. Hebu ita, utakwama wapi? Haya, ita.
Simba, ngamia, kondoo, mbuzi,
Tayari umeshakwama.
ng'ombe.
Umeona? Unaanza kuwatafuta. Unaanza kuwatafuta. Alafu wapo ila hata kichwani hawaingii. Ngamia. Nani mwingine nani? Unaona wanapotea. Yeye tu alikuwa anaenda ni pa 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 pa, alafu Mungu akapiga makofi mwenyewe. Yaani Mungu akajipigia makofi. Alafu eti na yeye eti akafurahi wakati yeye anafanya kile amepewa. Unaona tunavyoshindwa mpaka leo. Japo wapo majina tunayajua, huwezi kuyaita kwa mfululizo. Kweli si kweli? Sasa huyu akaletewa mwanamke. Ona nyinyi wasichana na wababa mliooa na kuolewa, ambacho hakipo ndani, ndio mjue tulipofeli. Alipoletewa mwanamke alisema hivi, huyu ni nyama katika nyama zangu na ni mfupa katika mfupa, ataitwa, semeni sasa, ataitwa wakaka, semeni kwa nguvu, ataitwa mtu. Leo anaoa lakini hawezi kumtafsiri mwanamke anayemuoa. Tangu Adamu alipofukuzwa, mchungaji, Mungu aliniambia live kwamba kutafsiriwa kulikufa. Ndio maana magomvi hayaishi kwenye ndoa. Na mwanamke ile hali ya kupokea ile kutafsiriwa na mume na yeye ikafa. Kwa hiyo tunaoanaga nini?
Ndio maana unasikia huyu ameweza, unaweza kukaa baba. Sio kasa, ndio nimekuwa sijui nani. Umeona hapo? Urithi mbaya. Adamu amepokea uasi. Amepokea kutoka wapi? Kwenye kumwasi Mungu kwa kula tunda. Mara nyingi angalia kile kitu Mungu anachokikataza mwanadamu ndiye anafanya. Kile tunachoambiwa ukitoka tu hapo hapo nje ya huu mlango, ndiye anafanya. Ndio tunafikiri kaambiwa kafanye. Leo sio nyinyi, lakini unaenda na timu ya waimbaji, mara ghafla unaona hawapo, kila mtu na wake. Yaani hapo unafikiri wanalisikia neno? Laiti ungejua mwimbaji anatakiwa kuishije. Sikiliza, mwimbaji ndio anayemfanya Mungu aje, yaani aje, sio mhubiri, mwimbaji. Waimbaji, amina. Amina. Mwimbaji. Mimi naposemea siwaongelee nyinyi. Kwanza hata siwajui. Chukizo hili hapa limesimama. Mtumishi, nimeenda mahali, mchungaji, nimeenda mahali, mchungaji ndio kajifunga kanga. Ananengua sasa. Fikiria na yale maumbo ya kiume. Hapo tutaingia rohoni kweli? Na wauliza kanisa, tutaingia rohoni? Inde kanisani, inde inaenda wapi inde? Tunasema hivi ili ulimwengu usikie. Kanisa tuna wajibu wa kutengeneza, tuna wajibu wa kurudi mbele za Bwana. Kama tunamwimbia, tumwimbie katika roho na kweli. Kucheza ni lazima, ila mchezo upi? Hicho tumekipata wapi? Urithi mbaya. Sikilia, alipoingiliwa na dhambi tu Adamu na mke wake, ile Edeni, hey, wenyewe walikuwa wanafika walifikiria ni ile bustani. Sikiliza, Edeni ilikuwa ndani yao. Edeni ilikuwa ndani yao kwa maana gani? Tafsiri ya neno Edeni ni kustarehe ama kupumzika. Maana yake nini? Mungu ndani yao aliwawekea kustarehe ama kupumzika. Mwanadamu akaona haitaki starehe. Tunda lilipoliwa lile, yule mbeba starehe aliyekuwa anambeba, aliyekuwa ndani yake anamtafsiria juu ya wanyama, aliyekuwa ndani yake anamtafsiria juu ya mume na mke, anamtafsiria juu ya watoto unaowazaa walivyo tofauti tofauti, kikaenda. Ndipo akajigundua niko uchi, hata kwenye haka kabustani kanakomelemeta, sifai kukaa, wacha nijifiche. Mungu akija anikute sipo, nimeshaasi. Sasa hivi miti yetu imekuwa madhehebu. Miti haya madhehebu haya ni miti, watu wanajificha, wanafanya uovu wa kutosha, lakini kanisani yupo na sadaka anatoa. Inakusaidia nini? Eti Mama Victor anasema, Mama Victor tuache, sikuachi. Huu ni wakati wa matengenezo. Amina kanisa. Yaani tunatakiwa turudi. Sikiliza, yule aliyekufa kwenye ule msalaba hakufanya mzaha Yesu. Kama ni maisha alitoa kweli, kama ni damu ilimtoka, maisha yasiyo na hatia akafanyika kuwa hatia. Yesu alifanyika kuwa hatia ili wewe usiende jehanamu. Sijui kama unaelewa. Ili wewe uepushwe na adhabu. Yaani Yesu alikuwa akiutazama uso wa baba yake, anaona Mungu katukunjia nita. Anamwambia Mungu utaikunjua. Hiyo nita utaikunjua. Ngoja niende duniani. Hiyo nita utaikunjua. Yesu akaja kwa gharama kubwa ya Adamu wa kwanza. Ndio maana kwenye Wakorinto Yesu aitwa Adamu wa pili mwenye kuuisha. Kalibeba jina la Adamu mwenye kuuisha. Anamwambia Mungu utakunja ndita. Jehanamu, kumkosa mwanadamu, sikiliza mja nielewa. Yaani pamoja na Mungu kutufukuza Eden. Nimewambia Eden ni starehe ama kupumzika. Kwa hiyo alipoondoka Adamu, ile bustani haikuwa na maana tena. Ndipo na Mungu akaifuta. Haionekanagi mpaka leo.
Sijui unajisikiaje? Sijui unajisikiaje? Ile Edeni ilikuwa inamfaa mtu yule aliye na Edeni yake ndani. Ile Edeni ni kustarehe. Ndio maana wawili wa ndoa walikuwa wamepewa zawadi kubwa ya starehe. Leo ndio maana ndoa wanasema ni maumivu, ni ndoana. Sio ndoana, tumerithi ubaya. Mwanadamu ana tabia ya kujificha. Hata mtu ukimshika anaiba, anasema sijaiba, kajificha mwenzio, kajificha, lakini unamuona. Wewe si ndio umeiba? Jamani. Mtu anamshika mume wake na message kabisa, message limesimama hivi liwima li message. Unamwambia jamani, mbona tena anakuita baby? Unajua Adamu alijificha lakini anaonekana. Hata unashangaa, wewe mwanaume unajificha mbona unaonekana? Unamwambia msichana, mbona umechelewa kurudi? Ulikuwa wapi? Mama, unajua nani foleni magari. Mama naye na mambo. Mama unaongea sana. Unamuona kabisa huyu alikotoka sio sawa, sio salama. Eti kajificha hapo. Hebu muulize mwenzako, hivi unajifichaga wapi? Yaani mwingine ni mchoyo mpaka unasema ana certificate ya uchoyo. Alafu anasema ramasheketanda marata. Au hamjui uchoyo ni dhambi? Biblia imetuzungumzia juu ya ukarimu. Yaani kuna mtu mwingine haongeagi na mdomo, hana maneno mengi, alafu anajiona mtakatifu, anaongea na jicho. Yaani akikupiga tu kamaliza, yaani hapo kakushusha. Heri mtu mwambie usiongee na jicho, anaweza akakubomoa kweli kweli. Na wanawake nawaambiaga, sijaga ukamwangalia mume wako kwa jicho na kumshusha, atakupasua hicho kichwa. Kweli wa baba, si kweli? Mwanaume haswa umwangalie hivi, utashangaa mbao huo, baadaye anatubu. Ni kitu kibaya. Umpata aliyeokoka na anayemcha Mungu, akae pale kwanza, jasho imtoke, akwambie mke wangu sitakupiga, ila kwa nini umenidharau? Huyo ni mcha Mungu. Lakini hawa duniani unapokea mbao, halafu ndio unakaa sawa sawa. Kiburi. Mtu amejificha hapo kwenye kiburi, hataki uguse mambo yake, kakaa hapo kwenye huo mti. Sasa umekaa hapo, Yesu anakuambia banduka, tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili uitwe heri. Amina. Alikimbia akajificha, sijui alijificha aje. Alafu na mke wake sijui alitafuta mtu wa pili. Alafu watu wengi hawajui kwa nini Yesu alitundikwa kwenye mti. Dhambi ya kwanza, uasi ulitokea kwenye mti. Umenisikia? Mwanadamu kukimbia kujificha, akajificha kwenye mti. Yesu alikuwa hana namna ya kukwepa, wapendwa. Ilibidi aje atengue ule mti wa damu na atengue mti wa tunda lile la mema na mabaya. Ilikuwa hana namna ya kufa kifo kingine, ilikuwa inabidi apande hapo kwenye mti ili aushushe ule mti ambao ulimpoteza Adamu wa kwanza na kizazi chake. Sema amina. Mtu mwingine anaona alitundikwa kwenye mti. Leo nimekupa sababu. Nani amefurahia? Unafikiri hakuna Yesu alifanya ambacho alifanya tu, akipo. Adamu anakimbia, anakimbia na dhambi zake. Ndipo sasa ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 9, Mungu haachi kumtafuta mwanadamu, mfano wa Sauli kabla hajaitwa Paulo. Nataka nikuonyeshe mambo machache pale. Sauli alikuwa ameishika sana Torati, lakini kwa sababu ana masikio lakini hayasikii, ila alikuwa anamaanisha kwamba hasikii. Si unaona hapo mmekaa mnanisikiliza? Ni wachache sana wananisikia, mimi naelewa. Yaani masikio yapo haya mengi, si yako mia ngapi hapo?
Hapa si mpo wangapi? Ayazidisha mara mbili, hayo ndio masikio. Lakini utakuta eneo nisikia ni masikio 10, maana yake watu watano. Ila masikio yapo. Maana yake nini? Adamu alipo kimbia ile bustani ya Eden, alipata neema ya kusikia ili apewe adhabu sawa sawa. Alipofukuzwa pale, alipokuwa kwenye ile adhabu, Mungu akamwambia, akamfukuza. Hebu naomba mnisomee. Hebu naomba mnisomee mlango wa 3 mstari wa 22. Mtu asome kwa nguvu. Mtu mwenye Biblia asome kwa nguvu. Kama una mic, chukua mic. Yaani shetani anataka atuvuruge. Mbona sasa hivi sauti zimenyamaza? Ehe. Soma mstari wa 22. Hebu sikilizeni kitu kilichotokea.
Haleluya.
Ehe.
Mwanzo 3:22, maandiko ya Bwana anasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
Huyu
Huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima,
Endelea.
akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu.
Rudia hapo.
Nirudie 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda ile njia mti wa uzima.
Asante. Akafanyaje 24? Hebu tusome wote karibia mara mbili. Akafanyaje mwanadamu? Akafanywaje? Mwanadamu alifanywaje kanisa? Alifukuzwa. Kwa hiyo baba yako alikuzaa akiwa wapi? Jamani, hapa unaona mnanisikia kweli? Mbona tulichokilisi? Nauliza, mwanadamu alifukuzwa akiwa wapi? Eh? Eh? Alifukuzwa akiwa, alafu akaambiwa aende wapi? Eh? Tusome maneno. Pale alipokuwa pana starehe, alipakimbia akaenda kwenye miti. Kwenye miti nako sauti ikamkuta kwamba na hapo ulipojibanza hutakaa, hutakaa bado. Hapo ulipojibanza pana neema yangu, hukai Adamu, hukai. Sio, mnanisikia? Biblia inasema mwanadamu akafukuzwa mahali ambapo pangempa matumaini, mahali ambapo pangempa furaha, mahali ambapo maana yake ule muunganiko wa ardhi ya pale na maisha yake vimekataana. Nani amenisikia? Muunganiko wa Edeni limebakia jina, maisha ya Edeni ya ndani ambayo yanaitwa starehe na ardhi iliyotengwa kwa ajili yake vimekataana. Wewe nani alimkimbiza? Nani aliyemwambia Adamu kimbia? Ndio maana watu wengi humu ndani akiwa anazini anajijua. Hey, hakuna anayekuambia hapa hapa, uko kwenye limti fulani ila unajijua. Hapa ni mlevi. Ulishakaonaga hela zikipotea ndani, aliyeiba anajijua. Kama mpo sita, aliyeichukua anajijua. Yaani kuna vitu duniani huwezi kuvidanganya. Huwezi kudanganya nafsi yako wala huwezi kumdanganya Mungu. Mama yako utamdanganya. Tena atadanganyika kama hapa na Marekani. Ila nafsi yako, hey, ukisema jamani sijaiba, mbona umechukua? Unawaambia jamani mimi sijaiba, ila umechukua. Yaani ndani unaambiwa huko ndani anakuambia nafsi na Mungu anakushuhudia. Lakini bado Unaenda kwenye limtili moja unajibanza, hutaki kutubia huo uovu wa wizi. Kuna watu hapa, sijui ni nani, yaani hapa mtu hapa, sijui ni nani yuko hapa, yaani hela ikizengia zengia ndani akachukua, yaani vile 500 vya 1000 anapita nacho na jinsi yako. Sasa mama naye bwana, mimi nitamwambia mama, nikishaenda kule nitakwambia amekupa. Kuna watu vidole hivi viwili utafikiri vina gundi, yaani kifanya imeenda hiyo. Na ukamuuliza wewe umechukua hela yangu, wadada mpo? Ehe, mnapoenda vyuo. Kwenye vyuo huko, kama umeingia kwenye wadada wenzako, kata. Ana kwani atajua ni nani? Si umeingia wengi. Atasema jamani, Hilda, ulivyokuja eti ulinionia 5,000 yangu. Aka. Macho mkavu, mwanadamu mkavu, kumbe mwizi jambazi. Unafikiri jambazi mpaka uwe wa kubomoa milango? Yaani ukiwa unaona umechukua 5,000, wewe ni jambazi mbele za Mungu. Ukiandika katatu kakubwa na litatu likubwa, huko tunapata sawa sawa na ngapi? 6. Katatu kadogo hivi. Alafu hapo tuweke jumlisha. Alafu hapo tuweke litatu likubwa, tuweke sawa sawa. Tunapata nini hapo? 6, tunapata 5. 6. Haijalishi katatu ni kadogo ka 500. Mwizi. Watu wamesema mama Victor hapo toka, maana mimi nakuapuaga hivyo. Acha dada, acha, vinapunguza uwepo wa Mungu ndani yako, vinapunguza. Adamu akakimbiza, hicho ndio umerithi. Hicho ndio umerithi, urithi mbaya unasababisha uwepo wa Mungu unaondoka. Leo Adamu akafukuzwa. Hebu angalieni, eti Mungu anaweka maserafi na makerubi, alishajua akili yao itarudi hawa. Weka hapo maserafi na makerubi, hakuna mtu kurudi. Neema tuliokuwa tunayo ikaondoka. Ona mwanadamu anateremka kule ambako wakati amekula tunda, sijui kama mnaelewaga adhabu ya kwanza ilienda wapi? Nani anaelewa? Naomba unyooshe kabla hujasoma Biblia kwamba Adamu alipokula tunda adhabu ya kwanza ilienda wapi? Asante. Yaani alipotenda dhambi, Mungu alipoanza kutoa adhabu, alianza na nini? Akamwambia Adamu, umefanya nini? Asema mwanamke ulionipa me. Na mwanamke alipoambiwa akasema, kwa hiyo dhambi kakosa mwenyewe.
Nyoka kafanya.
Vyote vikashukiwa kwa nyoka. Adhabu, hasira ya Mungu, mwanadamu asipopenda toba, amewapa kipindi cha muda watengeneze, hawataki kutengeneza, wanarushiana tu mpira. Tangu hapo ndio maana mnaonaga wanaume wengi hawana toba, akikosana na mkewe, akikosea tu yeye ananyoshaga, wewe na watoto wako, alilisi kidole. Mmenisikia? Hilo ni somo kubwa. Siku nikifundisha ndoa mtaelewa sana. Wakati Mungu ananiita kufundisha ndoa, ananiambia vitu vigumu, lakini ni vyepesi ukitaka kuvitenda. Na mimi nimeamua kuviishi. Kabla sijafundisha naishi kwanza. Tumeamua kuwa marafiki mimi na mpenzi wangu. Amina.
Amen.
Kwa sababu inawezekana Yesu ametuokoa.
Amen, amen, amen.
Hawezi akakuokoa alafu akakuacha na maumivu. Shida ni kutokukubali gharama. Yaani wewe kubali gharama. Kwani kunyenyekea ni nini? Si ni gharama? Si ndio? Kumwambia mume wangu naenda kwenye huduma, naomba uniombee, sitaki kaa. Haya, sitaenda. Sitaenda. Mpaka akubali. Ni maisha naishi. Alafu baada ya muda Mungu akamtokea. Akamwambia kitu alichoniitia. Sasa hivi mume wangu yupo huru kweli kweli, hata niende usiku hata wapi. Amina. Hapo kapengele sisi nakafanyaje? Ndio kameenda. Nisingetaka kukaongea, ila Bwana anajua nafundisha. Amina. Hivyo ndivyo tunaishi. Tunaishi sasa kama marafiki. Nimetambua huduma aliyobeba na yeye ametambua mimi. Amina. Tunamtumikia Mungu kwa neema. Lakini namuuliza mwanadamu mmoja, utaulizwa juu ya uovu mpaka lini? Utaambiwa juu ya uovu mpaka lini? Utajificha kwenye miti uliyoishikilia mpaka lini? Na hiyo miti ikiungua unafanyaje?
Unakosa mwenyewe. Ndio leo ukiambiwa wewe acha hicho, acha rushwa. Hivi maisha yenyewe haya, maisha yenyewe unayaonaje? Bila kupokea chochote kitu, maisha haya eh? Muulize mwenzako hapo haupo ulikojificha hapo. Watu wamesema hebu pita hapo upesi, pita upesi. Mwingine ameokoka kabisa, lakini anasema nisingeacha huyu mshikaji. Ni mdada huko hapa. Tena unampenda Mungu kwa moyo, lakini aulize huo ni moyo gani unayotembea na mume wa mtu? Kabisa, yaani unajijua uko hapa. Unatembea na mume kwa siri. Zile dhambi za sirini zile, Yesu ndiye anazipigaga tochi kama alivyompiga ile Matendo niliyowasomea 9. Anasema wewe ni nani Bwana? Nuru imemwangazia kote kote. Akasema mimi ni Yesu unayeniuzi. Sasa wewe endelea, hiyo sauti itakukimbiza tu popote. Utakapokuwa unatembea, kwenda kwa huyo mvulana, utakuwa unaisikia hii ninayoiongea. Mimi ni Yesu unayeniuzi. Huyo ni mume wa mtu, ni mke wa mtu, achana naye, ni mke wa mtu. Hey! Kakaa pale baba wa watu, macho yamepofuka, yale ya nyama aliyokuwa anayategemea yamepofuka. Sikiliza, hauwezi ukaokoka ukasimama kama Mungu hajapofusha ulizonavyo. Kama unataka kuokoka usimame, nakwambia hivi, lazima Yesu akupofushe kwa wavulana, lazima Yesu akupofushe kwa waume wa watu. Yaani wewe kipofu, anaruhusu muone mke wako tu na mume wako basi. We umeokoka afu macho yako peupe hivi kweli? Hujapofuka we mtu kweli? We ni mtu wa mwilini lakini sio wa rohoni. Sema amina kubwa. Hii injili sijui mnaipenda. Haleluya wapendwa. Haleluya wakaka na wadada. Sikiliza, itakuwa haina sababu ya Yesu kufa kwenye ule msalaba, alafu tunaishi kama watumwa. Alafu yeye mwenyewe ametuambia, mkiyatenda ninayowaamuru nyinyi mmekuwa rafiki zangu, mkiomba lolote, hata mkiwa katika kunong'ona, mimi Yesu nitajibu. Niambie, tukiwa katika kunong'ona anajibu sasa? Tuulizane hapo, mshapiga maombi 40 wapi? Siku 7 wapi? Shida, rudi kwanza, rudi vicheki kwanza. Yesu, hebu niambie. Sasa hivi tuna maombi, ombea laana. Umeshaombewa na watumishi wa Mungu wanavunja laana. Mbona zishavunjika? Lakini hapa mbona sivuki? Angalia mahusiano yako na Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Wale wampendao Bwana, ishara na miujiza vitatufuata. Yaani katika Kumbukumbu la Torati anakuambia ishara hii na nini? Baraka hizi zitakufuata na kukupata. Hebu angalia, eti hizi baraka hizi zitakufuata na kukupata. Sisi tunazitafuta. Maana yake amua kutenda yale Mungu anayokuamuru. Baraka.